Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kanuni za kimungu za kupata mchumba kwa upande wa mwanaume. Mwanaume na mwanamke, njia ya kupata mchumba au kupata ndoa ni njia mbili tofauti. Kwa kama mwanaume unahitaji mchumba, unahitaji upate mke sahihi kwenye ndoa, zingatia haya mambo. Cha kwanza, tumia ndugu unayemwamini. Tumia ndugu unayemwamini kwanza, uchunguze juu ya wale watu unaotaka au familia, na ukishapata yule mtu basi fuatia maisha yao ya kiroho, na si tu kwa kuangalia mtu anashika Biblia au anaomba. Chunguza, ingia kwenye maombi ili uweze kujua ni watu wa aina gani. Sasa hivi siku hizi watu hatari wanatumia neno la Mungu, yani wauaji sasa hivi wanatumia neno la Mungu kuliko hata kutembea kwa waganga. Cha pili, angalia eneo unalotamani upate mtu ni eneo gani, lazima uwe unajua, au mtu wa aina gani, wa kabila gani. Kintatu ni sampuli ya kuanzia option, yule mama au yule uliyemwambia kuangalizie awapange wale watu kulingana na option ya kwanza mpaka ya tano. Alafu uwe na CV yako atakayowaelekeza wale atakaoanza naye yule option ya kwanza. Lakini cha tano, malengo yawe wazi ya kwako na ya yule ambaye mnataka muingie kwenye mahusiano. Lakini cha sita, lazima upate muda kwanza wa kuchunguza na kujiridhisha zaidi kwa kupata taarifa za wale watu vizuri, familia na wazazi ni watu wa aina gani. Maana ndoa nyingi leo zinaharibiwa na mama mkwe, zinaharibiwa na baba mkwe, zinaharibiwa na mashemeji na mawifi. Unaweza wewe mwanamke kumbe yupo kwenye mikataba ya kiukoo, kwa hiyo baadaye itasumbua. Unaweza kuoa mwanamke lakini kumbe ni watu ambao huwa hawakai kwenye ndoa. Au unaweza kuoa mwanamke ambao unakuta asilimia kubwa wanawake wale wanakuja kuwatawala waume zao. Au unakuta familia nyingi wanawake wale huwa ni wanakuja kufilisi waume zao. Au unaoa mwanamke ambaye yeye hana malengo wala hamwezi mkafika popote kwenye kile ambacho Mungu amekuitia hapa duniani. Kwa hiyo basi ni lazima uwe tayari kurudi ukachunguze, ukasimame. Hicho sio kuoa, sio kupata mwanamke. Ukioa kwa sababu ya tamaa au umri umekwenda au umekosa option, matokeo yake itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo kwa kila chochote unachokuja kufanya kwenye maisha kinachohusiana na mahusiano, ni lazima akili yako iseto, itulie, ufanye maamuzi sahihi. Iwe ni kibiashara, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kiafya, ni vitu ambavyo lazima usitulize akili yako ili uweze kutokuja kuharibika. Watu wengi leo wanalia, wengine wanakunywa sumu, wengine wamejiua. Kwa hiyo usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, lakini pia na kwa ajili ya ushauri, ili uweze kusije ukaangamia kama wenzako ambao wameangamia na leo wanatoa machozi ya damu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.